Hapo zamani za kale, swala mjamzito alikuwa akikaribia kujifungua. Kadri jioni ilivyozidi kuingia, mawingu meusi yalitanda angani yakiambatana na radi kali zilizosababisha moto. Yule swala akaelekea mtoni kunywa maji, ndipo akasihisi kitu kushoto kwake. Alipotazama, alimwona mwindaji akiwa na mshale na amemweka shabaha. Kwa hofu, alitazama kulia kwake, alimwona simba mkali pembeni ya mti akijiandaa kumshambulia. Mbele yake ulikuwepo mto wenye mamba wa kutosha, nyuma yake moto mkali kwenye msitu. Alijikuta akibanwa pande zote. Mwanzo hofu kali ilimwingia, lakini akawaza, kama kifo kipo, kwa nini aogope? Alitulia na kunywa maji kwa amani. Wakati huo radi ilipiga ghafla, mkono wa yule mwindaji ukatetemeka na kuachia ule mshale ambao ulimkosa na kumlenga yule simba. Kwa hasira kali, yule simba akamrukia yule mwindaji. Mvua nzito ilifuata na kuuzima ule moto. Alipoangalia yule simba na mwindaji hawakwepo, moto nao ulizima, akakimbilia msituni. Baadaye alijifungua na kuzaa watoto watatu. Kuna muda maisha yanatuzunguka na matatizo kila upande. Kwenye nyakati kama hizo, tusipoteze ujasiri.